Na katika ulimwengu wa burudani na siasa, jina la Jimmy Kimmel limekuwa gumzo kubwa tena duniani. Mtangazaji wa kipindi cha Late Night TV maarufu nchini Marekani amerudi hewani kwa kishindo baada ya kusimamishwa kwa takriban wiki mzima na mtandao wa ABC pamoja na kampuni yake mama, yaani Disney. Sababu kuu, kauli zake kuhusu mauaji ya mwanaharakati wa mlengo wa kulia Charlie Kirk ambazo zilizua mjadala mkubwa na mfululizo wa vitisho kutoka ikulu ya White House chini ya Rais Donald Trump. Katika kipindi chake cha kwanza baada ya kurejea hewani, Kimmel alionekana mwenye hisia kali na hata machozi yakimtoka aliposema, "Haikuwa nia yangu kufanya mzaha juu ya mauaji ya kijana mdogo. Sidhani kama kuna kitu cha kuchekesha kuhusu kifo hicho." Lakini zaidi ya kujitetea, Kimmel aligeuza jukwaa lake kuwa mtetezi wa uhuru wa kujieleza. Aliwakumbusha watazamaji wake kuwa kipindi chake si cha maana kuliko msingi wenyewe wa uhuru wa kuzungumza. Akasema, kinachotufanya tuwe taifa lenye nguvu ni uhuru wa kuzungumza, na huo ndio uhuru ambao nimekuwa nikichukulia poa kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka jambo moja, Kimmel alifungiwa tarehe 17 Septemba baada ya kulinganisha jinsi Rais Trump alivyolichukulia tukio la mauaji ya Charlie Kirk na mtoto wa miaka 4 anayehuzunika baada ya kifo cha samaki mdogo wa aquarium. Kauli hiyo iliwakera sana wafuasi wa Trump na kusababisha shinikizo kubwa la chombo cha habari cha ABC kumsimamisha kazi kijana huyo. Siku chache baadaye, mwenyekiti wa tume ya mawasiliano ya shirikisho ndugu Brendan Carr aliwatahadharisha watangazaji akisema, tunaweza kufanya hili kwa urahisi au kwa ugumu. Kama kampuni hizi hazitachukua hatua dhidi ya Kimmel, FCC italazimika kuingilia kati. Na kama hiyo haitoshi, Rais Trump mwenyewe aliongeza moto kwenye jambo hilo. Akasema kabla ya kurudi kwa kipindi cha Jimmy Kimmel Live, Trump aliitishia ABC kwa mara nyingine akisema, nadhani tutawajaribu tena. Mara ya mwisho nilipowashughulikia walinipa dola milioni 16, akimaanisha fidia ya dola milioni 15 ambayo ABC News na mtangazaji George Stephanopoulos walilipa kufuatia kesi ya kashfa ya mwaka 2024. Katika hotuba yake ya kwanza baada ya kusimamishwa, Kimmel aligusia hatima ya wachekeshaji kutoka taifa la Urusi na Mashariki ya Kati ambao mara nyingi hujikuta gerezani au hata kupoteza maisha kwa mzaha dhidi ya watawala, akisema uhuru wetu wa kuzungumza ndio kitu kinachovutia zaidi kuhusu hii nchi, lakini sasa ninaona tunaweza kupoteza. Kwa uchungu aliongezea, Trump anataka vipindi vifutwe kwa sababu huwezi kuchukua mzaha. Ni lazima tupaze sauti dhidi ya huyu bull, na sio mzaha pekee. Sasa anawalenga wanahabari wetu pia, anawashitaki, anawatisha, anawaziba na midomo pia. Hata hivyo, Kimmel alitoa shukrani kwa Disney kwa kumrejesha hewani, ingawa alisema hawakustahili kumtoa kabisa. Na washukuru kwa kunirudisha, lakini uamuzi wa kunisimamisha ulikuwa ni kosa pia. Kwa kumalizia, alionya juu ya hatari ya mashambulizi dhidi ya vyombo vya habari akisema wanatamani kuchagua habari zipi tutasikia na zipi hazitotolewa. Huenda sio jambo la kuvutia kama kumzuia mchekeshaji, lakini uhuru wa vyombo vya habari ni msingi wa kila mtu. Ni wazimu kwamba hatutulii tena maanani vya kutosha. Kwa mara nyingine tena, kipindi cha burudani kimegeuka jukwaa la kisiasa, na kilicho wazi ni kwamba mgongano kati ya uhuru wa kujieleza na nguvu za kisiasa nchini Marekani unazidi kuchukua sura mpya kila itwapo leo.